Si kwa 100%, tuseme labda kwa 30%, 40%. Tulirudi kufanya kazi. Ilipofika mida ya jioni tulifunga kazi. Mimi nakumbuka nilikuwa nakaa Kurasini, yeye alikuwa anakaa polisi Kilwa Road. Tulipanda daladala mpaka polisi ufundi, tukashuka, tulipeana namba za simu. Ilivyofika usiku alinitumia message na kutakia usiku mwema wenye njozi njema.
Ukajua yeah.
Nikajua kasuku sasa kishaingia kwenye Kwenye mtego.
mtego.
Sikusita kujibu ile message, nikamwambia na kwako pia mrembo. Ilivyofika asubuhi alinitumia message. Mvulana mwenye mwanya mzuri, umeamkaje?
Hapo nasema mwingine akupata usingizi vizuri.
Kwa kweli nilikuwa na kihorohoro. Najua kile tena ushaona msichana ambaye umempenda, umemtaka, alafu anakutumia message kama zile. Sisi wanaume moja kwa moja unajua kabisa hapa kinachoendelea jambo fulani.
Yeah. Ya.
Nikamjibu si jambo, tunaweza tukakutana kituoni tukaondoka. Akaniambia bila shaka. Kwa kweli tulikutana kituoni, tulipanda daladala kuelekea safari yetu katika maonyesho ya banda la Sabasaba Kilwa Road.
kuelekea kazini,
Tulivyoshuka, kwa jinsi sasa hivi amekuwa unajua tena umri, sababu sasa hivi tuna watoto, tuna wajukuu. Kipindi kile alikuwa ni msichana. Jinsi tulivyoshuka kwenye daladala tunaelekea eneo la kazi, nilikuwa naona wanaume wenzangu au wavulana wanatoa macho kumwangalia Bi Sofia.
wanatoa macho,
Nikasema hapa bila kuchelewesha inabidi mimi nianze kuionja hii asali. Nilimbembeleza sana sana sana. Jibu la Bi Sofia akaniambia, upo tayari kwenda kupima afya? Moyo wangu ulishtuka. Najua kitu ambacho hujawahi kukifanya alafu ndio mwanzo. Nilimjibu tu nipo tayari.
Yeah. Ujeshi.
Nakumbuka tulipanga siku tukaelekea Amref. Tulipokelewa na mshauri, akatushauri, tukaingia katika chumba cha kupima, tulipima. Baada ya kama nusu saa au lisali moja tukaitwa, tukaulizwa maswali, mko tayari kupokea majibu yenu? Kwa kweli nilikuwa na pressure. Hivi nikiambiwa mimi nimeathirika au na virusi vya ukimwi, huyo bibi atanikubali? Namshukuru Mwenyezi Mungu, majibu yetu yalitoka salama. Kwa kweli nilinyanyuka kwa shauku nikaenda kumkumbatia na kumbusu.
Haya.
Nashukuru sana.
Inaitwa love story hiyo, au sio? Love Bites na Big City Breakfast. Tuje kwa upande wa Saleh na Doris, au sio?
Yeah.
Maana sasa hivi ushamsomesha pale na ushaanza kufanya kazi mpaka mama anamfurahia kwamba ana hekima, ni mchapa kazi Ni mtaratibu.
kabisa kabisa. Yeah.
Baada pale kawaje sasa?
Baada pale sasa zoezi lilikuwa rahisi tu. Tayari tukawa tumejikuta tushaingia katika mahusiano. Na kulingana yeye alikuwa na mambo mengi. Kweli mahusiano yetu yalienda vizuri sana. Changamoto sasa
Tujue changamoto.
Nakumbuka siku hiyo natoka zangu kushuti, narudi ananitumia message, njoo maeneo fulani tuonane. Naenda pale Doris ananiambia mimi nina ujauzito. Hapo nimetoka Ilala mpaka Banana. Siku hiyo mkurugenzi yule ajaja, nimetembea na mguu kutoka Banana pale mpaka Kitunda. Kwamba nauli sina. Na mpaka nafika nyumbani. Alafu nafika nyumbani mtu ananiambia na ujauzito.
I say nilipanic. Na ile panic yangu ilikuwa sio kama sipendi, lakini nilipanic kwa sababu sikutarajia imekuwaje, japokuwa ni mpenzi wangu, yani hatukupanga, yani papa ananiambia ana ujauzito. Nilipanic pale pale, nikamwambia, nikamtikisa pale, nikamwambia hapana, mimi hayo mambo usiniambie kwa sasa hivi. Niliondoka pale, nikamwambia hebu niache kabisa, anishika ananiambia Aniita sasa leo, nikamwambia hapana, niache.
Ukaipiga punch.
Nikamtoa. Nikaondoka, ninaondoka nawaza sasa. Nasema aisee, sanaa hapa kuisha. Kuna cha sanaa hapa, kuna cha nini. Sasa nafanyaje? Mbona ndoto zangu sasa zinafutika? Kwa sababu sakasaka mimi la ujauzito sinaliona. Yaani niwe baba. Yaani hapana, mbona kama bado sana.
Na ukiangalia hapo issue ya dini tena.
Yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Unaona? Mama yake ndo anielewi kabisa. Alisikiaga mimi na mahusiano naye, alinifuata nakumbuka hiyo mpaka nyumbani. Sitaki mtoto wako awe mimi na mahusiano na mwanangu, marufuku. Ana nini cha kumpa mwanangu, nina nini? Maneno kama mama. Vile vitu vinalodi sasa kichwani, nasema hapana. Nikarudi siku hiyo kesho asubuhi. Nikachomoka. Hata ilikuwa sina ratiba, ratiba yetu ya kushuti ilikuwa mchana tu saa 7 saa 7, lakini mimi niliondoka asubuhi, yani sitaki hata kumuona sasa pale. Doris hajaelewa. Yani kesho yake mapema tu. Yani kwanza siku ile nilikuwa sijarudi nyumbani, kesho yake nasikia asubuhi natakiwa uwe hapa nyumbani. Kuna nini? Kaamba wewe njoo nyumbani.
Nani anaikupa hiyo taarifa?
Anayekwambia hivyo?
Na mzee sasa ananiambia mimi mzee wangu shehe. Mzee wangu mimi ustadhi, hataki masiala hata kidogo. Nikamwambia mzee kuna nini? Akaniambia mimi nimeshamaliza, wewe natakiwa uwe hapa nyumbani. Nafika pale sasa kesho yake jioni namkuta mama huyu katulia pale. Ana habari, yani kwanza katulizwa pale, kapewa msosi, yani na maji safi. Mzee ananiambia wewe nafikiri unamfahamu. Nikamwambia ndio namfahamu. Unamfahamu kama nani? Namfahamu kama rafiki yangu, kama jirani yangu. Akaniambia bado hujamaliza. Nikamwambia mimi namfahamu kama rafiki yangu, kama jirani yangu. Akaniambia wewe huyu sasa huyu ni unatakiwa umfahamu kama mkeo mtarajiwa. Nikamwambia mzee hapo haiwezekani. Akaniambia ni utaka usitaki. Nikamwambia mzee haiwezekani. Akaniambia kama mimi babako, huyu hapa mkeo.
Na kama ni shehe, kuhusu kikwazo cha dini kilikuwaje? Manake yeye alikuwa ni Mkristo.
Kwa sababu kila kitu kinawezekana. Binti huyu alikuwa ameshafika pale awali, alishaulizwa unaweza kubadili dini, akasema naweza. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimeisha.
Ni wewe tu.
Unaona? Na yeye ukizingatia anakubalika pale home.
Sasa ngoja hapo hapo, maana tumpe Doris naye kidogo nafasi yeye, Latifa nafasi ya kujieleza kidogo. Wewe ulivyoambiwa hapana, yani umemwambia mimi na ujauzito, afu yeye anakuambia sielewi, usiniletee hizo. Wewe ulijisikia vipi na ulifanya nini?
Kwa kusema kweli, alivyonikataa kwanza, yani kwanza niliambia ujauzito sio wa kwangu, amtafute baba huyo mtoto, kama nimechomwa kisu, yani maumivu yake hiyo siku. Kwa hiyo afu ilikuwa ni kiza kiza hivi, nikarudi nyumbani, mama akaniambiaje, yani kwanza nililia huko, nililia sana. Nilivyomaliza nikarudi, mama akaniambia hivi, wewe unatakiwa upike chakula hapa. Nikamwambia basi sawa, ikanibidi nikaenda kuwasha kuni. Akaniambia unawashaje kuni, kuna mkaa? Nikamwambia hamna mama, mkaa utanichelewesha, nitapikia tu kwenye kuni. Kumbe sio kwamba utanichelewesha, nia na mazumuni nilie kule jikoni. Kwa hiyo nilivyokuwa napika kule jikoni nalia tu. Mama ananiambia mimoshi na kutoa machozi. Nikamwambia hamna, lakini cha muhimu tu chakula kiwahi kuiva. Kwa hiyo kumbe mimi nilikuwa napunguza maumivu yangu, na ndio ilikuwa hiyo desturi yangu ya kupunguza maumivu. Hivyo kuna naendelea kumbembeleza anikubalie kwamba akubali ujauzito kwake, sababu nisingefurahia nizae mtoto ambaye hana baba akataliwe. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kumbembeleza yeye, lakini yeye hakunionyesha msimamo. Ndipo nilipopata wazo mwenyewe la kwenda kwa familia yake, kwa sababu wakati tulipo ndani ya mahusiano alinipenda naamini sana, kwa sababu alinidiriki kunipeleka kwa mama yake na kuniambia mama, huyu ndio mke wangu. Ushana mama yake akaniambia ni binti mzuri tu, hana shida yoyote. Sawa, huyu atakuja anilee mimi. Unaona? Kwa hiyo yeye alivyonikataa mimi ilikuwa ni rahisi kwa upande wangu kufuata mama yake, na nikamwambia mimi sio vizuri, sio heshima kukufuata wewe kama mzazi, kukueleza hichi ninachokueleza, ila na ujauzito wa mtoto wako.
Na ishu ya wewe kubadili dini, wazazi wako walipokea vipi kutoka kwenye Ukristo kwenda katika Uislamu?
Vibaya sana. Vibaya sana. Wa kwanza mama yangu mzazi, kaka yangu mkubwa, familia tuseme kwa ujumla. Ni mmoja tu ambaye alikuwa ni mama yangu mkubwa. Yeye ndo ambaye alianza kubadilisha dini kwenye familia. Kwa hiyo ilinibidi mimi niwe na baba mkubwa na mama mkubwa zaidi, na ndio mtoto wake alinifungisha ndoa. Yeye tu. Kwa hiyo ndoa yetu useme ilikopo imesimamiwa tu na mama mkubwa na mtoto wake wa kiume, na mume wangu mwenyewe ndo alikuja kunioa. Kwa hiyo ni ndoa fulani ambayo haikuwa na mambo mengi.
Yeah.
Yani alikuja tu yeye kunioa ni usiku. Kwa mama mkubwa aliniambia itapita. Unaona itapita, cha muhimu yeye kama anakupenda aje kukuoa. Kwa hiyo ambayo ndo mimi ambayo barua ilikuja ilisomwa na ndo siku ya kutolewa mahali na ndo siku niliolewa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo walisema siku tunaoleta mahali ndo siku hiyo ambayo tutaoa. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo akapigiwa simu akasema nitakuja, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 6, akasema nitakuja, ilikuwa ni siku ya Ramadhani.
Mwaka gani?
2016.
Naona 9 years ago.
Kwa hiyo walikuja pale usiku na ndo nilibadili dini siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kitendo hicho familia ilikasirika mno, kwa sababu mimi niko nakwambia ni mtu wa kanisani, Roma ni Katoliki. Msalaba msalaba siwezi kukosa. Yani nipo huko. Kwa hiyo kutoka yani kama nimeisaliti familia. Kwa hiyo familia ilikasirika. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu niliolewa hiyo siku na nilichukuliwa na mume wangu.
Haya, tu fast forward sasa, maana hizo ni changamoto. Na tukuje kwenye changamoto za Emmanuel na Sofia, jiandaeni vizuri. Sawa? Sasa kwenye issue ya changamoto mmevuka pale. Mko pamoja sasa hivi miaka 9. Mmebarikiwa na watoto wangapi sasa hivi?
Na watoto wawili.
Watoto wawili. Au si wako vizuri? Na familia wako vizuri?
Wako vizuri.
Wote.
Wote.
Wote washakubali.
Kwa nini tulipenda story ya hawa? Ni kwa sababu magumu yaliyowakuta. Umepata? Story ya upendo, magumu yaliyowakuta kwa njia mbalimbali. Issue hapo msimamo wa dini pale, kuna huu hapa, kuna ujauzito, kukataa. Ni issue kubwa sana. Umepata? Mwanamke kumpenda mwanaume lakini anashindwa kumwambia. Sasa tumependa hii story kwa sababu ya hiyo. Au sio? Together after 9 years bado mko pamoja. Au sio? Upendo unaendelea, familia zimeelewana, maisha yanasonga. Tupige makofi jamani. Anaitwa Saleh na Doris au Latifa. Haya, kwa upande wa Emmanuel, fundi mkuu wa Sabasaba, ambao wewe kama bosi ulimulia lunch mfanyakazi mpya, lakini kumbe na wewe moyo wako ndio una nia yake pia.
Naam. Naam.
Nyinyi mpate changamoto miaka ni miaka 24 ndani ya ndoa.
Ndio.
Na kabla hapo of course mlikuwa mna uhusiano. Sasa je, mmepata changamoto zipi ambazo labda naweza tuambie kwa ufupi, lakini ili mtu apate kujua kwamba yani maisha sio kwamba ni yamenyooka tu.
Changamoto zipo. Lakini kubwa pamoja na changamoto, mke wangu nimsifie na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mke mwema na mwelewa. Kwa sababu inatokea mimi napata kazi. Kazi zangu mimi hazina mwanamke, hazina mwanamume, hazina msichana, hazina mvulana. Kuna kipindi naweza simu yangu ikawa imekaa mezani. Imepigwa simu. Nikapokea simu, akasikia sauti ya mwanamke.
Hello.
Hello. Nakuhitaji uje nyumbani. Tayari mwanamke ashalia wivu.
Nipakie rangi chumbani.
Ni wivu.
Rangi ya Plascon.
Unaweza kurudi jioni ukamkuta mtu kanuna.
Usiku wa usiku.
Inabidi nimtoe out. Akae, bwana mke wangu, unajua mimi ni fundi na kazi zangu hazina mwanamke, hazina mwanamume. Kwa hiyo naomba uwe na imani. Haya maisha tunayatafuta na maisha yaliyopo ndio haya. Nashukuru alianza kunielewa taratibu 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 mpaka akawa amesimama sawa. Na hata ikitokea labda nimepigwa simu, labda nipo bafuni, nikirudi ataniambia simu yako ilikuwa inaita. Nikipiga simu, hey, na kazi yangu, naomba tukutane makumbusho, naomba uje sehemu fulani. Nashukuru.
Na inatokea kwa kweli ananipa support kwa sababu kazi zangu mimi nafanya naenda mpaka mikoani. Nashukuru nimuelewa na ninampenda.
Safi sana. Sasa tumsikie sasa yeye mwenyewe, maana hajaongea sana, but Bi Sofia.
Sauti yako hatujaisikia.
Yani sasa yani changamoto ambazo labda unazipata kupitia maana maisha hayafanani. Kuna siku nzuri, kuna siku ya wastani, siku mbaya pia.
Yeah. Sawa sawa.
Issue ya uvumilivu sasa unafanyaje fanyaje? Bi Sofia.
Sogelea kipaza.
Uvumilivu, changamoto zipo katika ndoa, na kama huna uvumilivu mnaweza mkaachana katika ndoa. Kwa sababu moja, la kwanza, kama unavyosema kwenye dini, mimi ni Muislamu na mume wangu alikuwa ni Mkristo. Katika kukutana mimi na yeye katika mahusiano, tulizaa mtoto wa kwanza kabla hatujaoana, tuko tu kwenye mahusiano. Basi mamangu akatoka kusemaje, mtaishi hivyo mpaka lini? Inabidi mfunge ndoa. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia mimi nyumbani wanasema tufunge ndoa, tushazaa mtoto wa kwanza, tuko katika mahusiano, tujaoana, inatakiwa tufanyaje? Tufunge ndoa. Mume wangu ni Mkristo, wazazi wake wote ni Wakristo, mimi ni Muislamu, wazazi wangu wote ni Waislamu. Kwenye changamoto hapo kwenye dini, vuta ni kuvute. Mimi sitaki kubadili dini na mume wangu hataki kufanyaje kubadili dini. Tulikaa kama miaka 5 tuko tu katika mahusiano tu, tuna mtoto wetu mmoja wa kwanza. Basi katoka nikasema, bwana, mimi nishachoka na haya maisha. Kama hutaki kubadilisha dini kunioa mimi, basi tushazaa mtoto wetu wa kwanza, inatosha. Mimi niache nifanyaje, niendelee na maisha yangu, nitafute mwanaume kunioa, maana wazazi wangu wanataka ndoa, hawataki tuishi hivyo.
Ndoa.
Basi alikaa akafikiria, akasema sawa, uko sahihi. Kweli mume wake kutokana na upendo wake alibadilisha dini kuingia kwenye dini yangu mimi, kwa ni Muislamu. Lakini ilikuwa ni changamoto sana upande wa wazazi wake. Mzazi wake ni mzee wa kanisa ambaye ni babake mzazi na mamake mzazi.
Hapo.
Lakini alibadilisha dini kwa kunifuata mimi kwa ajili ya upendo wake. Ikawa ni changamoto kwa wazazi wake yeye. Ikawa maelewano yeye na wazazi wake ikawa hakuna. Kwa nini ubadilisha dini kumfuata mwanamke? Kwa nini mwanamke asibadilishe dini na kufuate wewe? Ikawa mahusiano yeye na wazazi wake ikawa ni hamna maelewano, ikawa ni changamoto kubwa sana. Ila kulitokea ni mamake mdogo na alibadilisha dini, alikuwa ni wa kwanza kubadilisha dini. Mume wangu akawa karibu na mamake mdogo. Mamake mdogo akamwambiaje, usijali mwanangu, hilo litapita. Mimi mwenyewe ni Muislamu, nimebadilisha dini. Kwa hiyo kama amekukataa, wao hakutaki, mimi ni mama yako. Kwa hiyo kila kitu nitasimamia mimi. Ni kweli mamake mdogo alisimama kama mama. Basi ikatolewa mahari. Ilipokuja kutolewa mahari, mamake mdogo ndo alisimamia. Alisimamia yeye kama yeye na watu wengine. Kapitisha ndoa, tukawa na ndoa. Iliendelea hivyo, mimi kawa na mama mkwe, hatuna mahusiano wala mume wangu na baba yake wala na mama yake, kwa kwenye yani ni changamoto kubwa, mawasiliano yakawa ni madogo sana. Lakini kadri ilivyokuwa inaenda, mama yake mdogo alivyokuwa anaongea na dada yake, ikawa wanauelewa. Wakawa wanauelewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tulipo, mimi na mama mkwe wangu ambaye ni baba yangu, yani tuko vizuri tu. Wote tunaendelea tu katika maisha, tunaishi vizuri. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo.
Safi.
Haya jamani, mnasikia hizo changamoto zipo, na kikubwa ni kwamba muda kwa kumwamini Mungu bila kujali dini gani, Kikubwa ni kwamba umoja uwepo, upendo unatangulia.
Yeah. Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Au sio? Kusameheana, kusikilizana.
Sawa sawa.
Tumechagua stori zenu kwa sababu kuna changamoto zipo, lakini mmevumilia na mko kama mke na mume mpaka hivi sasa. Tuwapigie makofi sana Emmanuel na Sofia pia. Yeah. Sasa leo hii tunapenda sana kwamba iwe ni siku kwenu ambayo tuko ni tofauti. Tumefanya mahojiano.